Very good. Kama imeisha unaendelea tu. Tutaendelea kufundisha. Sisi tuna swali tukuulize, unasemaje?
Kulingana uliza, nikielewa ndajibu.
Haya sawa, Mwalimu Shaban, muulize huyu. Amesema maswali imeishia, sasa wewe ni uwanja ni wako. Mpuruguze pole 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 pole, basi lakini usipeleke mbwa, ni innocent.
Innocent wapi wewe? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah salawatullahi wasalamu alaihi, amma baad. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani ziende kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hebu Waislamu nyosheni mikono,
Alafu Waislamu jana hapa.
kila Muislamu anyoshe, shusheni. Hebu Wakristo kama mpo pia nyosheni huko nje. Habari yako, mambo? Hebu mpisheni apite. Alafu wewe muone unasimama nje, ingia bana. Uwezi simama nje, wewe una heshima zako kwenye mkutano. Yaani Waislamu wakikuona wanasikia raha. Na wewe vile vile, na wewe ingia bana. Nataka nikupe kiti tu kae. Hebu pelekeni kiti pale kingine.
Njoo pande mdogo wangu.
Ingia tu, unakaa tu, yaani ukae, usikilize.
Ati tusongeni kidogo nyuma, tusongeni kidogo nyuma.
Haya sawa. Sio na kiti kwenye leo.
Tusongeni tuwapatie nafasi, wasije wakasema hawakuambiwa.
Haya asante.
Wako kibao.
Mpatie huyu bwana. Mambo. Mbona leo hivi rafiki yangu, kuna tatizo? Tumekukosea.
Wewe Shabani, na wengine wajafika mabetri zimekuja, tunaenda kuchaji nyumbani. Betri tumeshasema. Na vitu waliahidi hawajaleta.
Tumekukosea ndugu yangu. Mbona leo umesimama nje? Ah, leo ulikuwa unapita zako. Okay, unataka neno la kusema utuambie Waislamu? Eh? Hauna?
Labda niambie.
Kwa Muislamu ndugu yangu. Yaani Uislamu ni dini ya kweli, dini ya haki, dini ambayo manabii wote walikuwa ni Waislamu. Walivyosali manabii wote waliotangulia ndivyo Waislamu tunasali. Walivyofunga manabii wote waliotangulia ndivyo Waislamu tunafunga. Umeelewa vizuri? Yaani dini yetu hii ni dini ambayo dini salama na dini ambayo ndio Mwenyezi Mungu ametaka watu wawe Waislamu. Alafu unajua kuwa Muislamu ni maneno tu, wala sio mambo mengi. Maneno yenyewe ni sentences mbili peke yake. Ukisema hizo sentences unakuwa Muislamu. Nakubali, nasema Mungu mmoja na Muhammad mtume wa Mungu na Yesu Masia mtume wa Mungu, basi umemaliza. Ushakuwa Muislamu. Ama mambo mengi ya wala hii
Nabii wetu alikuwa Waislamu.
kabisa. Yaani manabii wote walikuwa Waislamu. Niangalie mimi kwanza. Unaniona hapa? Sio kuna kitu hapa eh? Mpe. Ufunuo wa Yohana 9:4. Yaani
Ufunuo
manabii wote walikuwa ni hao. 9:4 kitabu cha Ufunuo, Revelation, Apocalypse. Wanasema Apocalypse chapitre 9 verset 4.
9:4. Una Google? Oh. Ndio nyinyi ni digital. 9:4. 9:4 Ufunuo inasema hivi,
Inasemaje? Ndio.
wakaambiwa
Anza 2.
mbili, akalifungua shimo la kuzimu,
Sikia maneno hayo. Kitabu cha Revelation hiyo.
moshi ukapanda
Mungu akalifungua shimo la kuzimu.
kutoka mule shimoni kama moshi wa tanuru kubwa, jua na anga vikatiwa giza kwa sababu ya ule moshi wa shimoni.
Sante. Sawa. Asante.
Moshi unatoka katika shimo, maana kuna moto huko ndani.
Nzige wakatoka
Wakatoka nzige ndani, sawa, wakaenda wale nzige wote juu ya nchi.
katika ule moshi wakaenda juu ya nchi, wakapewa nguvu kama nguvu walionayo nzige wa nchi.
Asante.
Wakaambua wale nzige
Waliambiwa nini nzige kutoka kwenye ile shimo?
wasiadhuru majani ya nchi
Kwanza wameambiwa wasidhuru majani ya nchi,
wala kitu chochote kilichoko kibichi
wala kitu kilichopo kibichi, wala mti wowote, ila isipokuwa wale watu
wala mtu wowote, ila wale watu wasio na muhuri wa Mungu
wasio na muhuri wa Mungu
katika vipaji vya nyuso zao.
ndo mkawapige. Mpe maiki. Wewe una alama kwenye uso
Alama.
muhuri unao 7, Ufunuo hiyo hiyo.
La,
7:1.
Twende vitu.
Baada ya hayo nikaona malaika wanne wamesimama katika pembe za nchi wakizizuia pepo nne za nchi, upepo usivume juu ya nchi wala juu ya bahari wala juu ya mtu wowote.
Asante. Sawa. Ehe. Sawa. Sawa. Ehe. Safi.
Nikaona malaika mwingine akipanda kutoka mawio ya jua, mwenye muhuri ya Mungu aliye hai, akawapigia kelele kwa sauti kuu wale malaika wanne waliopewa kuidhuru nchi na bahari, akisema, msidhuru nchi wala bahari wala miti, hata tutakapokwisha kuwatia muhuri watumwa wa Mungu wetu juu ya vipaji vya nyuso zao.
Ehe. Sawa. Endelea. Ehe. Ndiyo. Safi. Sawa. Ehe. Ehe. Mpe maiki. Watumwa wa Mungu wote wana mihuri katika vipaji vya nini?
yeah. Lakini wajua hiki kifungu kinazungumza kuhusu wakati upi?
Hicho kifungu si wakati huo.
Yeah. Wakati upi?
Wakati huo.
Umesema vizuri kwamba ni apocalyptic literature. Je, wajua apocalypse ni wakati upi?
Apokalipsi ni wakati wa sasa hivi, ni wa baadaye na ujao.
Ndio. Kwa hivyo hili fungu naweza kuwa right kusema ni prophetic.
Sio prophetic, yani iko hivi. Yaani ile andiko jinsi linavyokaa ni maisha ambayo yatakayokuwa baadaye tunaonyeshwa kuna watu ambao watakuwa waadhibiwi kwa sababu wana alama katika nini?
Nyuso zao.
Katika nyuso. Umeelewa vizuri eh? Nimekwambia niangalia mimi alama ninayo.
Nani aliyekuweka?
Mimi nimewekwa na hapa, mpe maiki. Qur'ani sura 48 aya 29. Suratul Fath.
Kwanza ya Isa ndio inaonekana vizuri.
Tunakuja. Maana huyo Isa naye na weupe wake basi anatunyanyasa.
48. Huyo kiboko.
Weupe wenyewe huu wa choko sugua tu watu.
Huyo kiboko.
Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffar ruhama'u bainahum ruhama'u bainahum tarahum ruk'a sujada yabtaghuna fadlan wa ridwana simahum min athari sujud dhalika mathaluhum fi at-taurati wa mathaluhum fi al-injili kazar'in akhraja shat'ahu fa'azarahu fastaghladha fastawa ala suqihi yu'jibu az-zurra'a liyaghidha bihim al-kuffar.
Min Allah.
Qur'ani na ladha.
Sikiza tafsiri.
Sikiza tafsiri sasa.
Hata ako kizungu.
Alagogo.
Inasema kwa lugha ya Kiswahili. Kizazi cha digital. Muhammad ni mtumwa wa Mwenyezi Mungu na walio pamoja naye ni wenye nyoyo thabiti mbele ya makafiri
Safi. Ndio. Hapo umesema Kikuyu thabiti.
na wenye kuhurumia wao kwa wao wenye nchi. Wenye kuhurumiana wao kwa wao. Utawaona wakiinama kwa kurukuu na kusujudu pamoja.
Utawaona hao Waislamu wakiinama. Angalia brother. Ona, utawaona hao Waislamu wakiinama kwa kurukuu hivi. Allahu Akbar.
Na kusujudu pamoja,
Na kusujudu hao Waislamu pamoja.
wakitafuta fadhila za Mwenyezi Mungu na radhi yake.
Tunafanya hivi, tunatafuta fadhila za Allah na radhi za Allah. Endelea.
Alama zao zi katika nyuso zao
Alama zao, yaani alama zao zipo katika nyuso zao kwa taathira, athari ya kusujudu.
kwa taadhira, yani adhari ya kusujudu. Huu ndio mfano wao katika Taurati
Hiyo kusujudu hiyo kama hivyo ndio mfano wao katika Taurati, na alama pia walikuwa nazo, na mfano wao katika Injili pia vile vile hizo alama walikuwa nazo, wameitaja hivyo.
na mfano wao katika Injili. Wametajwa hivi.
Mpe maiki. Kwa hiyo sisi tunazipata hizi alama kwa sababu ya kusujudu, kwa sababu ya kumsujudia Mwenyezi Mungu. Na kawaida ukiwa unaweka uso sana sehemu moja mara kwa mara, lazima ile sehemu inatengeneza alama fulani, lakini doesn't mean kwamba tunasujudu ili tupate alama. Kuna Waislamu wengine hawana alama na wamesujudu wewe, lakini hazitoki kutokana na mafuta anayetumia pengine, au wengine skin zao zinakuwa hazikubali. Umeelewa vizuri eh? Au wengine wanasalia makapeti yale kama na manyoya hivi. Unajua misikiti inatofautiana. Sisi wengine misikiti yetu tunaswali kapeti kama mawe, ukiweka uso ndio hivyo. Lakini kuna wengine wanaswali misikiti kapeti inafika mpaka hapa ukubwa. Ukikanyaga unasema kama vile makapeti zile za kwenye parliament. Ukikanyaga unasikia unazama kwenye kapeti. Watu wana maisha bana, au sio eh? Kwa hiyo hao hata kisujudu alama hawaipati kwa sababu ya ile makapeti yao. Sisi wengine sisi tunasalia makapeti ya plastiki yetu ya isilia. Kapeti imezidi sana 12,000.
Pengine upate msikiti imejaa.
Umeona vizuri? Lakini kuna misikiti mingine mashallah kwa mjini hapa iko vizuri. Lakini ukichelewa tu swala umeshajaa msikiti. Maana msikiti watu lazima wanawahi zile kapeti mbele mbele. Kuna watu wana alama zao. Kwa hiyo sisi tunapata zile alama kwa sababu ya kusujudu. Na Mungu anasema hizi alama sio nyile tu, hata kwenye Taurati walitajwa hivyo, walikuwa na sujudu, kwenye Injili walikuwa na sujudu. 7:3 Wataniu, kitabu cha Nyakati wa pili.
Wakaamka asubuhi na mapema,
Angalia Taurati inavyosema hiyo sasa. Kitabu cha Nyakati wa pili, Mambo ya Nyakati, Second Chronicles.
wakaamka asubuhi na mapema.
Ama Ecclesiastes inaitwa nini?
Chronicles, First and Second Chronicles,
Chronicles. Kwa nani kwa Francais wanahitaji namna gani ile?
Chronicles,
Hii kitabu ina jina moja nzito kweli. Ehe.
Chronicles, 7:3.
7:3 inasemaje?
Wakatazama wana wa Israeli wote
Wana wa Israeli wote wakatazama uliposhuka ule moto,
uliposhuka ule moto, utukufu wa Bwana ulipokuwa hapo juu ya nyumba,
walipojua kwamba kuna utukufu wa Mungu hapa mahali hapa.
wakasujudu
Angalia brother, wale wana wa Israeli wote wakasujudu kifulifuli.
kifulifuli hata nchi sakafuni, wakaabudu wakamshukuru Bwana.
Ehe. Mimi nakubali kudhalilika hapa chini kwenye mavumbi kwa sababu yako wewe. I'm smarter than you. Ndio nakutania rafiki yangu, au sio?
Ni kweli, lakini
Sometimes. Sasa angalia, tunafanya hii mifano yote hii ili mradi kwamba wewe upate kuelewa. Kwenye Taurati tunaambiwa hata wana wa Israeli walipojua kuna utukufu wa Mungu mahali hapa, wote wakafanyeje? Wakasujudu. Nyuso zao wapi? Chini, sakafuni. Sakafu unajua? Sakafu iko wapi?
so
Iye, wewe ukifanya hivi vitendo mara kwa mara lazima alama itafanyeje? Itatokea, au sio brother?
sawa.
Na ndio maana Qur'ani imesema hii mifano yao au alama zao kwenye Taurati imo, kwenye Injili pia imo. Hata Yesu ndivyo alivyofanya, Jesus the Messiah. Uona Yesu nani mtukufu?
Nyakati za kwenye nakubali kwamba ni kusujudu ni vizuri, na ni onyesho la unyenyekevu mbele ya Mungu.
Sawa sawa.
Lakini
Hamna kitu bwana. Ni shetani anafanya kazi ya kuharibia ni intention.
hiyo ni siweza bado sujudu kumwabudu Mungu
Lakini sasa inabidi ujenge kanisa lako la peke yako, maana utafukuzwa. Wewe mkani kanisa gani?
na
Wewe kanisa lako gani unashiriki?
sio mambo na kanisa.
Ah, wewe mfano wewe si Mkristo?
Ni Mkristo,
Kanisa gani unashiriki?
nashiriki kanisa la
Umelisahau kanisa lako?
Baptist.
Baptist Church. Zile meza na zile mani unazifanyaje ili usujudu? Utapata nafasi?
Point yangu ni kwamba kusujudu nasujudu popote.
Panueni uwanja,
Si kweli. Sio popote. Mpo huyo.
songeni nyuma kidogo, mpanue uwanja.
Ufunuo Yohana 11:1. Sio popote pale. Kusujudu ina sehemu zake bana. Huwezi kuta jalala liko jalala kuna uchafu ndio kusujudu, haiwezekani. Kusujudu ya kumtumikia Mungu ina sehemu zake bana. Sikiliza hapo.
Kanisani kuna viti na meza kama hapa hivi na meza kama hii.
Sasa unasujudu hapa. Au unasujudu ya meza?
Jelia amekaa hapa mbele, Wairimu wako hapa, Wangari yako pande hii, skati imefika hapo.
Maneno tu.
Mwanamume aliyekula akashiba hapo kuna ibada.
Si ndio pastor anaonaga mwanamke anaingia anaona ile ni kitu, anaanza kuna kitu leo nyumbani kwa baba. Kuna kitu leo nyumba, anaona kuna kitu imeingia. Takbir.
Sasa takbira kwa mwanamke ni ile alijituma nukta.
11 moja. Sisi tulikuwa huko.
Sawa.
Hatuna jua hujaikuwa gani. Tunashukuru Mungu. Sisi tumeona vituko huko.
Alhamdulillah.
Mwanamke anakuja na viatu zile zinakaa hivi ati kwa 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 kwa.
Zile high heels, milima.
Na anafanya makusudi, anakuja sasa ile nyota mmeingia.
Hapa
Anaingia hivi naye pastor anaangalia huku. Kwanza andiko lishapotea na pastor. Anaona kuna kitu ya maana. Kuna kitu leo nyumbani mwa baba. Nikapewa mwanzi kama fimbo na mmoja akaniambia, inuka ukalipime hekalu la Mungu na madhabahu na hao wasujuduo humo.
naam. Ehe. Safi. Ehe. Ampe mic. Umesikia? Watu wanasujudu kwenye nini?
Hekalu la
Ndio sehemu za kusujudu, sio kila sehemu tunasujudu. Umeelewa vizuri eh? Lakini kwenye hizo nyumba za ibada ndio nafaa umsujudie Mwenyezi Mungu.
nyumba za,
Nyumba za ibada na nyumba zenyewe kama hekalu, the Temple of Solomon, Masjid al-Aqsa. Huo ni msikiti unaitwa Masjid al-Aqsa.
lakini
Mwenyezi Mungu anasema subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min al-masjid al-harami ila al-masjid al-Aqsa.
unajua, utaniruhusu Kiswahili kidogo,
Hamna shida, kinakusumbua?
lakini unajua significance ya the temple at that time.
Ehe. Mhm.
The significance of the temple ilikuwa mahali ambapo Mungu alikuwa anapatikana na Wayahudi.
Sasa.
Sawa? Sasa wakati ambapo ili kwenye covenant mpya na Mungu, tunaona wakati ambapo Yesu alikufa, ile pazia la hekalu likakatika ku open up the holy places to the common man.
Hivi wewe nikuulize.
Kidogo tu nimalizie.
Okay, haya sawa. Chap chap basi.
So the significance of that was to give some access to God for everyone.
Sasa mimi sikasikiliza. Kwa hayo nayasema kwamba hekalu ilikuwa ndio sehemu ya ibada kipindi kile Mungu anapatikana. Nitakataa vipi na ndio nyumba ibada?
Haya,
Ndio msikiti, hiyo hekalu unaisikia hiyo?
basi mbona sasa tunapunguza mahali pa kusujudu to places of worship, to msikiti, to kanisa?
Sikiliza. The Temple of Solomon ninavyoongea na wewe ni Masjid al-Aqsa iliyoko Palestina katika mji mkuu wa Jerusalem. Huo ni msikiti ndio unayegombania kati ya Wayahudi na Waisraeli na Wapalestina. Inaitwa Masjidul Aqsa, the Temple of Solomon. Hana nyumba nyingine ya Israeli zaidi ya hiyo, na ni msikiti wa Waislamu wanaswali mpaka leo. Na hii magharibi, Allahu Akbar, Allahu Akbar, magharibi ya kule wanaswali. Sasa wao wakisema significant ni ile, ni sawa, kwa sababu ile ilikuwa kipindi kile bado ni msikiti na hii ni misikiti. Hivi nikuulize swali dogo sana, Yesu kawahi kuingia kanisani
Yeah. Yesu kawahi kuingia msikitini?
kabisa? Una habari?
Msikiti upi?
Mpo hapo, si msikiti wa Wayahudi wenzie?
Huyu anakuambia unaitwa Al-Aqsa, ndio alikuwa anaingia huko.
No, ule wakati ilikuwa Allahu Akbar hapo ama ilikuwa ngoja kidogo, ngoja kidogo, ilikuwa ama ilikuwa Shema Israel Adonai Echad?
Anafurahi. Allahu Akbar ilikuwepo. Allahu Akbar. No. Allahu Akbar ilikuwepo zama hizo mpaka leo. Mpe huyo Nehemia 8:4. Ile kuiona eh? Wewe Allahu Akbar ipotee iende wapi?
Nehemia 8:4.
Wewe. Yaani unataka kuchanganya. Allahu Akbar ilikuwa, it was there. They pronounced Allahu Akbar. Sikia. Sikia nasema ninakuongea maneno haya, Biblia hiyo. Sikiza.
8:4.
Inasemaje?
Naye Ezra kuhani,
Ezra kuhani wa Mungu.
tena ni kuhani na siku ya Sabato Naye Ezra kuhani akasimama juu ya mimbari ya mti waliokuwa wameifanya kwa kusudi hilo, na karibu naye wakasimama Matithia na Shema na Anaya na Uria na Hilkia na Maaseya mkono wake wa kuume.
Endelea. Safi. Ehe. Safi. Ehe. Ehe. Safi.
Hiyo ni safu ya kwanza.
Ehe.
Na mkono wake wa kushoto Pedaya, Mishaeli, Malkia na
Safi. Hashumu na Hashbadani.
Hashumu na Hashbadani na Zekaria na Meshulamu.
Na Zakaria.
Ezra akakifungua kitabu machoni pa watu wote, maana alikuwa juu ya watu wote.
Safi.
Na hapa alipokifungua watu wote wakasimama.
Safi.
Ezra akamuhimidi Bwana
Ezra, subiri wewe. Ezra akamuhimidi Bwana akasemaje?
Mungu mkuu.
Sasa naomba hili neno waliseme Waislamu wengine, nikisema mimi nasema na kuonea. Waislamu tukisema Mungu mkuu kwa Kiarabu tunasemaje?
Allahu Akbar.
Haya, mpe. Maana ningesema mimi ningesema unanionea wewe.
Ni sawa.
Umesikia eh? Kwa hiyo Allahu Akbar ilifanyeje?
Walikuwa wanaongea lugha gani tafadhali?
Ai, mpe huyo 3:9 Sefania.
Kutoka Nehemia na tuongea about hiyo kitabu.
Si tunaongea lugha, si tunauliza lugha.
Tunaenda hapo sababu ndio jawabu iko, ndio tukatoka hapa.
Yani hebu maiki.
Zekaria aliishi wakati tofauti kabisa na Nehemia.
Hawa ni yani, hebu nikuulize ndugu yangu. Kwani tunashindana juu ya maneno ya Mungu? Umeniuliza lugha gani ulikuwa unatumia, si ndio maana yake?
Lakini tunataka
Hebu subiri, si umeuliza lugha gani? Mpe huyo basi. Basi tuachane na watu, njoo tuangalie kwenye New Testament tunasemaje? Tuachane na kule. Tuangalie kwenye mpya mpya huko. Au unasemaje? Huko New Testament, Agano Jipya huko.
lakini nimeuliza kina Nehemia na huu wakati Nehemia naweza tafadhali nikashare context ya hiyo hapo mahali umesema.
Share hapa problem. Share.
Hii ni kwa wakati baada ya exile. And then Nehemiah anakuja, went back to Israel, akapata the temple was in a bad state. Israel, I mean Jerusalem was in a bad state. And then
Haya yameandikwa au ni maneno yako?
naweza soma
Some.
Nehemiah chapter 1. Mahali tu hiyo kitabu tunaanza. Tutasoma Kiswahili.
Mimi ukiniambia Kiswahili, ukiniambia Kizungu, ukiniambia Kiingereza, zote mimi nasoma.
Mimi ningesoma Kiingereza.
Na mimi some Kizungu.
Nehemiah sura ya kwanza kwanza mstari wa 4.
Aha.
Nehemia 1:4. Hata ikawa niliposikia maneno hayo nikaketi nikalia.
Ndio maneno yake analia.
Hanani mmoja wa ndugu zangu akanijia, yeye na watu wengine waliotoka Yuda, nami nikawauliza habari za Wayahudi waliopona hao watu wa uhamisho waliosalia na habari za Yerusalemu. Wakaniambia watu wa uhamisho waliosalia huko katika wilaya ile wamo katika hali ya dhiki nyingi na mashutumu. Tena ukuta wa Yerusalemu umebomolewa na malango yake yameteketezwa kwa moto.
Haya, mpe maiki. Mpate maiki atupe maelezo. Atupe maelezo, eh.
Okay, sijui kama mmesikia lakini
Tumesikia kuna watu wengine wa uhamisho walikuwa kwenye dhiki sana wamekuja, lakini sio Nehemia.
wamekuja Nehemia alikuwa exile. Sawa.
Sasa kwani Nehemia kuwa exile ndio kunamfanya kwamba asiseme Mungu mkuu?
Ngoja, sijafika hapo. Najaribu kupea context kwa nini walifika huo wakati.
Mimi sijauliza habari ya wakati, wewe umeuliza kuhusu lugha.
Hata
Sio umeuliza kuhusu lugha.
sasa ndio nataka nikuelezee ndio uelewe.
Okay, haya.
Si wewe wanifunza Quran, mimi nafunza Biblia.
Subutu Biblia unaijua wewe. Hapo ulipo ushakwama.
So
Eti nifundishe Biblia.
nini, so haya, Nehemiah ako in exile, yeah? And then si ngoje, mbona nikata?
Sasa ndio nini? Unajua muda wenyewe unaenda sana ndio maana.
Samahani, nimekwambia Kiswahili.
Use English. Okay, so what?
Yeah.
If Nehemiah was in exile, so what?
So please
Does it make him that he should not pronounce Allahu Akbar or what?
let me finish my argument.
Okay, you finish.
So when he was in exile, people came and told him about the bad state that Jerusalem was in. And so he knelt and prayed, and he went back to Israel and rebuilt the walls of Jerusalem. So after that, ndio sasa Ezra anakuja. I mean, Ezra was with Nehemiah back from exile. And then this one, they were worshiping God.
So are you talking about Ezra? You're talking about Nehemiah? Because two different things.
They are two different people.
Yes, so which one are you talking about?
So, both.
Huh?
Both, wote wawili.
The person who pronounced Allahu Akbar, is he Nehemiah or Ezra?
Ezra.
Who is Ezra?
Ezra was a
Was Eh?
priest.
Was a You teach me English. You said that you want to teach me English Bible, because I taught you Quran, now you're teaching me Bible. No problem. So who is Ezra?
Ezra was a priest.
Was a priest.
Yeah.
So he's the one who pronounced the word Allahu Akbar, is it?
He didn't pronounce Allahu Akbar.
So he said what?
I don't know what he said, but he in Arabic.
Ah, yeah, you don't know what. When the Bible said, he said Mungu Mkuu. God is
Great.
God is great.
Okay, God is great in Arabic. What does it say?
Oh yeah.
Allahu Akbar.
Yeah, I don't know Arabic.
You don't know.
Yeah.
So let's hear from Muslims. Jamani Waislam. God is great in Arabic. What do we say?
Allahu Akbar.
You hear now?
Okay.
Okay.
Yeah.
Okay.
So what language was Ezra speaking?
No. Oh, so now you're asking me. Ezra pronounced the word God is great in English, in Kiswahili, Mungu Mkuu, in Arabic, Allahu Akbar. So the language was Hebrew.
Okay.
Yes, the language was Hebrew, but the meaning was just one. That's why Allah subhanahu wa ta'ala said, when you pray, you have to say Allahu Akbar. We say Allahu Akbar because Allah told us to say in Arabic. So Ezra was also saying that one in his language, Allahu Akbar.
Oh.
In Arabic, but in his language, he said the way he said, in English, God is great. In Kiswahili, Mungu Mkuu. And he was praying Jama'ah with his followers. Ezra, the man of God.
What's that? What's that?
What's that what?
Ja, what?
Jama'ah. Congregation.
Oh.
Yes, that's why it is told Matithia. Allah English naye basi mnaona kuja unaisha. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta. Waislamu inshallah tunakumbusha wale ambao viti tuleteni viti. Hataki hela sasa hivi. Nataka tu action. Sasa inshallah viti mlete inshallah. Kwa hiyo Waislamu tuonane kesho. Brother, you can come tomorrow and we'll discuss more inshallah about God. Eh? No problem. You just come, don't worry. You'll be free here. Inshallah. Assalamu alaikum.